Uhali gani mwanamichezo, karibu tena Laxy TV ambapo hapa unapata habari mbalimbali za kimichezo za hapa chini kwetu Tanzania, Afrika pamoja na barani Ulaya. Na mimi kama kawaida yangu kupitia Laxy TV nitakupa zile za kimataifa, na kubwa kwa siku ya leo inamhusu beki ya kimataifa wa Ufaransa na klabu ya PSG Presnel Kimpembe ambaye amenukuliwa akisema, "I'm in love with PSG. It's key moment for my career. I will be in talks with the board about the project," akimaanisha kuwa anaipenda PSG, ni wakati muhimu katika maisha yake ya soka na atazungumza na viongozi wa PSG juu ya mradi ama mpango wa klabu hiyo. Lakini kiungo wa kimataifa wa Uholanzi Donny van de Beek yupo kwenye mipango ya kocha Erik ten Hag ya msimu ujao. Kiungo huyo alikipiga kwa mkopo ndani ya klabu ya Everton msimu uliomalizika na anatarajiwa kurudi Manchester United ambapo atakuwa sehemu ya kikosi cha timu hiyo chini ya kocha Erik ten Hag. Lakini klabu ya Espanyol ipo tayari kumuuza mshambuliaji Raul de Tomas kwa bei kati ya euro milioni 30 mpaka milioni 40 kutokana na swala la kikomo cha mshahara, ambapo klabu ya Atletico Madrid wameonyesha nia ya kumtaka mchezaji huyo, lakini pia klabu kutoka Uingereza na Ujerumani zinahusishwa kumhitaji mchezaji huyo. Raul de Tomas mwenyewe anataka kucheza katika moja ya klabu ambayo itashiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya msimu ujao. Lakini klabu ya Arsenal imewasilisha ofa ya euro milioni 35 kwa klabu ya Sassuolo kwa ajili ya kumnasa mshambuliaji wa Kiitaliano Gianluca Scamacca, lakini klabu ya Sassuolo wanataka si chini ya euro milioni 40 na bonus, ambapo striker huyo pia anahusishwa na klabu ya Inter Milan. Lakini klabu ya Liverpool inahusishwa kutaka kumsajili Christian Pulisic kutoka Chelsea ambaye atakuwa mrithi wa Sadio Mane anayekaribia kujiunga na Bayern Munich. Lakini taarifa ya mwisho kwa sasa inahusu Tottenham Hotspur ambao wapo mbioni kukamilisha usajili wa beki wa kulia wa kimataifa wa Uingereza Djed Spence kutoka Middlesbrough, ambapo wanatarajiwa kutoa kiasi cha euro milioni 15 kumpata mchezaji huyo. Na mpenzi mtazamaji wa Laxy TV, ni hayo tu kwa sasa. Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Laxy TV.
Majirani!